Mheshimiwa Mwenyekiti, cha kwanza kabisa, cha kwanza na kwa umuhimu, nimetumwa na wafanyabiashara wa Mbeya kuja kuiambia serikali kwamba wanaiomba serikali kwa level ya waziri waende Mbeya mkae nao kikao kwa ajili ya kujadili masuala ya ulipaji kodi, kwa sababu kumekuwa na vikwazo vingi sana kiasi kwamba Mbeya tunashindwa kuzalisha wafanyabiashara mabilionea wa kutosha kama ilivyokuwa kwenye majiji mengine ikiwemo Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, kutokana na sintofahamu zinazotokana na TRA. Mathalani unakuta mtu ana declare labda mapato mwaka huu milioni 10, mwakani ana declare milioni 10 again, mwaka unaofuata watatu akideclare milioni 30, wana backdate, wanamlazimisha kwamba wewe ulidanganya, itakuwa hata kwa miaka mitatu minne yote ulikuwa unaingiza milioni 30. Kwa hiyo wana impose kinguvu kodi tofauti na mapato ambayo yule mfanyabiashara amedeclare. Sasa hili ni tatizo kubwa sana, ni tatizo kubwa sana. Pia eti mfanyabiashara Mbeya, Mheshimiwa Waziri Dr. Mpango, mfanyabiashara wa Mbeya akijenga nyumba nzuri inakuwa na madhara kwa sababu wanaenda kudouble kodi kwenye biashara yake kwamba ulipata wapi hizi hela za kujengea hii nyumba. Na ndio maana Mbeya tumechelewa kuwa na mamansion, mpaka leo hatuna mamansion, yako machache machache ndio kwanza anaanza ukifananisha na majiji mengine. Na hii haiwezekani kabisa. Na ndio unakuta inasababisha wafanyabiashara wakifikia level fulani ya mtaji inabidi wahame Mbeya waende kwenye miji mingine ili waweze kupata ustawi wa kibiashara, lakini wakikaa Mbeya inakuwa migogoro na watu wa TRA. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri kwa level ya waziri, wafanyabiashara wa jiji la Mbeya wamenituma kwamba wanataka au wanahitaji uende mkakae ili mjadiliane na haya mambo kwa sababu yamekuwa hivi miaka nenda miaka rudi. Kuhusu budget, naunga mkono maoni ya mpinzani. Kodi ikiwa kero, inachotakiwa ni kuitoa, kuiondoa, sio kuibadilisha kiujanja ujanja kama mlivyofanya kwenye masuala ya road license, kupeleka kwenye mafuta, mnawapa mzigo wananchi ambao wengine hawana magari kabisa. Kwa hiyo ni sahihi kwa mujibu wa kambi ya upinzani, fedha hii ipelekwe katika maeneo hii 40. Kama inalazimika kuongeza shilingi 40 kwa kila lita, basi twende tuipeleke kwenye maji. Tukimaliza maji twende kwenye miundombinu ya elimu ikiwepo, yani tunafanya vitu kwa miaka, kwa series. Miaka mitano maji, miaka mitano tunakuja kwenye miundombinu ya elimu ikiwepo nyumba za walimu, ikiwemo mabweni na hata vyoo. Hapa katika bunge hili na taifa hili viongozi wakubwa wa serikali wanazungumzia masuala ya kununua nini hizi Boeing mpya, jetliner, sijui zendo wapi, lakini wanafunzi wetu wa shule ya msingi hawana vyoo, wanakunya nje. Kwa hiyo hivi vitu vidogo vidogo ndio tunatakiwa tuviangalie kwanza kabla hatujaangalia mambo mengine. Kuhusu madini, na mimi nasema mikataba iletwe, sio ya madini tu, madini, gesi, mikataba ya kununua ndege Bombardier, nyumba za serikali zilizouzwa, mikataba yote iletwe ndani ya bunge hili ili tuipitie upya. Maanake tukisema mnasema tunampinga rais. Hatumpingi, tuko tayari kumsaidia na kumshauri, lakini kwa sharti moja. Kama mimi binafsi mjumbe wa kamati kuu, sitaki uteuzi, sitaki UDC, sitaki sijui ukuu wa mkoa, sitaki uwaziri. Nachotaka afanye Mheshimiwa Rais ni kufungua mijadala, atuache, atusikilize mawazo yetu na ayafanyie kazi. Hicho ndio kitu kikubwa kinafanya. Yaani sisi tunaweza tukamsaidia vizuri rais tukiwa huku kuliko kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro au kuwa katibu mkuu wa wizara fulani. Kwa hiyo tunamuomba sana rais aachie mijadala, tujadili vyanzo vya matatizo kwa kina, asitubane. Hata kama matatizo hayo yatakuwa yamesababishwa na watu ambao sasa hivi ni marais wastaafu, wacha tujadili. Ambaye yuko clean atabaki kuwa clean, ambaye ana mawaa basi sheria itachukua mkondo wake ili tutengeneze presidency kama inavyotakiwa. Na mwisho katika hizi dakika 5 ni chache, nikupongeze Dr. Mpango. Mwakajoka amekuchana kiutendaji kazi, lakini mimi kwa tabia una smile kidogo sasa hivi.
Asante. Asante Mheshimiwa Sugu. Mheshimiwa Sugu, asante.